Ushindi wa Yanga umewafanya wawache mbali wapinzani wao wakubwa Simba ndani ya Ligi Kuu Bara kwenye upande wa pointi ambazo wamezikusanya pamoja na kasi ya kusaka ushindi kwenye mechi ngumu ambazo wanazicheza. Ipo wazi kuwa Yanga imeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa uwanja wa Azam Complex, ambapo katika dakika 45 za mwanzo ngoma ilikuwa ngumu kwa timu zote kupata bao. Iliwabidi Yanga inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi kusubiri kunyanyuliwa na Mudathir Yahya dakika ya 86 akitumia pasi ya Nickson Kibabage kufunga bao la ushindi akiwa ndani ya 18, jambo lililowafanya wananchi kunyanyuka kwa furaha na kushangilia ushindi huo. Wakali wote wawili walitokea benchi kipindi cha pili, ambapo Dodoma Jiji walikuwa wanaamini kwamba wanakaribia kupata pointi moja angalau kwa kuwa kupata kitu si haba, lakini jioni mpango huo ukavurugwa na Yanga. Mbinu ya Dodoma Jiji asilimia kubwa ilikuwa ni kujilinda zaidi na kushambulia kwa kushtukiza, jambo ambalo halikuwapa matokeo, ambapo langoni alianza Abu Twalibu Mshery alikuwa imara zaidi katika kuokoa hatari, huku yule wa Dodoma Jiji Mohamed Hussein nguvu zake zikikwama kuliweka lango salama, kwa sababu katika zile dakika ambazo aliweza kuokoa hatari ndani ya dakika 45 na kipindi cha pili mpaka dakika ya 86 ilikuwa ni kazi kubwa kuweza kuokoa ile hatari ya Mudathir Yahya. Sasa Yanga inarejea nafasi ya kwanza ikiwashusha Azam FC mpaka nafasi ya pili, huku Simba ikiwa nafasi ya tatu ndani ya Ligi Kuu Bara. Hivyo imewapoteza wapinzani wao mazima Simba, ambao wao wanatarajiwa kuwa na mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Tabora United. Na ikumbukwe kwamba Yanga walipocheza na Tabora United katika mchezo wa funga mwaka waliibuka na ushindi wa bao 1-0, mtupiaji akiwa ni Aziz KI kwa pigo huru. Ni pointi 34 kibindoni wamezikusanya Yanga baada ya kucheza mechi 13, huku Azam FC wakiwa na pointi 31 nao pia wamecheza mechi 13. Tofauti ya pointi ni 3 na Azam FC, huku kwa upande wa Simba ikiwa ni tofauti ya pointi 8 kwa kuwa ina pointi 26 baada ya kucheza mechi 11 ndani ya Ligi Kuu Bara. Ikumbukwe kwamba Yanga ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara na pia wanatetea Azam Sports Federation. Hali hii inamaanisha ushindani ndani ya Ligi Kuu Bara msimu wa 2023-24 si mchezo. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe, place to be.